Haya, sehemu ya sita, mistari ya kupigana vita vya kiroho. Mstari wa kwanza katika kitabu cha Zaburi 127 na mstari wa kwanza. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mstari wa pili katika kitabu cha Mithali mlango wa 4 na mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Mstari wa tatu katika kitabu cha Mithali mlango wa 11 na mstari wa 8. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Katika kitabu cha Mithali, sasa hiyo ni mstari wa 4. Mithali mlango wa 16 mstari wa 7 inasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Mstari wa 5 katika kitabu cha Mathayo mlango wa 21 mstari wa 42 na 44. Tuanze katika mstari wa 42. Unasema, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe la pembeni, naye aangukaye juu ya hilo atafunjika funjika, naye yeye ambaye litamwangukia litamsiaga ama litamsaga tikitiki. Mstari wa 6 katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 na mstari wa 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mstari wa 7 katika kitabu cha Zekaria mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza nasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye. Mstari wa pili nasema, Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee. Mstari wa 8 katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12. Wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haya, mstari wa 9 katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 na mstari wa 15 nasema, Yehoshafati, msiongope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwa maana vita si vyenu bali vya Mungu. Mstari wa 10 katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari wa 3. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Mstari wa 11 natoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 40 na 41. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani. Mlango wa 41 nasema, Elisha akasema, leteni unga, akautupa ndani ya sufuria. Oh my God. Haya, twende katika mstari wa 12 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 91 na mstari wa 56, mstari wa 5 na wa 6, sio 56 bali mstari wa 5 mpaka wa 6. Tuanze katika mstari wa 5, inasema, utaongopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Mstari wa 6, wala tauni ipitao gizani. Twende katika mstari wa 13, iko katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 14. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Twende katika mstari wa 14 katika kitabu cha Zaburi 121 na mstari wa 6.
Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Twende katika mstari wa 15 ambao ni wa mwisho katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 21 na mstari wa 21. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Oh,